Lazima tujifunze mbinu mpya za kiuongozi, mbinu mpya za kupambana na changamoto kwa ajili ya wakati na mazingira yaliyopo. Mwaka 1960 wakati serikali yetu inapata uhuru, changamoto za miaka ile tofauti na changamoto za sasa. Kweli si kweli, watendaji? Kila kitu kimebadilika. Sasa hivi tunazungumzia masuala ya cyber crime. Kipindi cha nyuma miaka ya 60 mambo yalikuwa hayapo. Tulikuwa tunaongelea masuala ya ujinga, maradhi na umaskini. Lakini baadaye likaongezeka suala la rushwa. Lakini leo tuna teknolojia ya hali ya juu. Kama tusipokuwa makini katika nafasi zetu za kiuongozi, pengine hatuwezi kutoa huduma ambayo imekamilika kwa wale ambao tunaongoza. Tunasali au tunaswali regular kwa sababu ya udhaifu wa akili na miili yetu. Lazima tumweke Mungu mbele kwa wakati wote, kwa sababu shetani hayuko mbali nasi. Na yule shetani usifikiri yupo kwa ajili ya waumini tu. Shetani yuko zaidi kwako wewe kama mratibu, kama kiongozi, kama afisa elimu, kama afisa tarafa, afisa kata, DC, RC. Hakuna mtu ambaye yuko exceptional na kuingiwa na tamaa ya kibinadamu. Sisi sote miili yetu na akili zetu ziko dhaifu, ndio maana tunaambiwa kila wakati tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie hekima na busara. Na ukikutana na kiongozi ambaye ana God fearing person, mtu ambaye anamweka Mungu katika majukumu yake, lazima swala la uadilifu litakuwa ni nguzo mojawapo katika shughuli zake za kila siku. Lakini kama wewe utaona umekuja tu kwa bahati mbaya, hujui ulikotoka na hujui utakwenda wapi, obviously lazima uwajibikaji wako na shughuli zako, kila mmoja anayokaribia ataona madhaifu yako. Watendaji sawa sawa na wakuu wa wilaya kwenye swala la utendaji wa kazi wa kila siku wanafanya kazi, tunaitana kama sisi ni wanyamakazi, yaani tunafanya kazi usiku na mchana kwa sababu tupo katika scratch ya wananchi. From the scratch. Unaweza kuja mkoani kidogo kukutana na watu hapa na suti zao nzuri wanapendeza, ukienda wizarani kama kwenu ndo zaidi kama Minja wanavyopendeza, lakini hawa wale wa chini pale, kwa sababu wanatoa mpaka senti yao ya mfukoni kumsaidia mwananchi aliyekuja kuleta matatizo yake. Nimeliona na nimeliishi katika maeneo hayo, sio unafiki. Kweli si kweli, maafisa? Tunatoa, lakini tunashukuru kwamba kuna level ya UDC, kuna zile zinaitwa political fund. Mheshimiwa Rais anatuletea political vote ambazo zinasaidia ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi za wakuu wa mikoa na kadhalika. Lakini sina uhakika kama political vote inashuka kwa magavana na maafisa wetu watendaji. Hilo sina uhakika nalo, na sijui kama wamelisema au hawajalisema, lakini nalo nafikiri ni muhimu sana katika kujenga ofisi ili kusudi mambo yaende. Jambo la msingi sana, naombeni katika hilo. Serikali kubwa kweli inaogusa wananchi, Bwana Minja, ili jeshi lako la hapa. Hawa wakisema kwamba tunatoka kwa 100% kwenye jambo letu lile, wakikuhakikishia hawa, wewe pumzika. Samia oye! Naamini mafunzo haya kwa maafisa hawa wa tarafa na watendaji wa kata yatawapa fursa kubwa za kujifunza, ikiwa ni pamoja na kuongeza uwezo katika kukabiliana na majukumu yenu. Ndugu viongozi na ndugu wataalamu, niendelee kuwakumbusha kuwa utekelezaji wa majukumu yenu kwa ufanisi ni nyenzo muhimu katika kuleta maendeleo na ustawi wa wananchi katika maeneo yenu ya kiutawala. Hii inatokana na ukweli kuwa shughuli nyingi za serikali zinatekelezwa katika ngazi ya chini ambako wananchi ndipo wanapoishi. Majukumu mengi yanatekelezeka katika maeneo yenu ya kazi. Pia ifahamike kuwa utekelezaji wa majukumu yenu kwa ufanisi ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, ambapo ndio mkataba kati ya serikali au mkataba wenu na wananchi.
Ikiwa sehemu ya serikali. Ndugu viongozi na ndugu wataalamu, katika kuongeza ufanisi wa utekelezaji wa majukumu yenu na kupata matokeo tarajiwa, nipende kuwasisitiza katika maeneo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, naomba nizungumzie kuhusu kuimarisha usalama, amani na utulivu. Jambo la msingi sana. Kama mnavyojua, jukumu la msingi la serikali hii ya awamu ya sita ni kuhakikisha usalama, amani na utulivu vinakuwepo kwenye maeneo yenu wakati wote. Ikizingatiwa swala la usalama ni jukumu la kila mwananchi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama katika maeneo yenu. Kutokana na jukumu hili, hakikisheni mnawashirikisha wananchi wote kikamilifu kwa kujenga mahusiano mazuri ili kusaidia kutoa taarifa kwenu na vyombo vya ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu, badala ya nyinyi kuwa visababishi vya wananchi kukosa amani na usalama katika maeneo yenu ya utawala na kazi. Ni vema sana kuliangalia jambo hili kwa sababu sisi tuko moja kwa moja na wananchi tunaishi nao kule. Kwa hiyo sisi ndio kioo cha jamii katika serikali yetu, kwenye kazi yetu. Tunapoharibu sisi katika maeneo yale, watu kumfikia DC, RC, rais ni baadaye sana, baada ya kuchoka sana. Kwa hiyo ni vema tusiwe sehemu ya kuharibu utulivu na amani katika majukumu yetu katika maeneo yetu. Ndugu zangu, sisi wote ni mashahidi kwamba sehemu yoyote ambayo haina amani, utulivu, wananchi hawatakuwa na muda wa kushiriki shughuli za maendeleo na hivyo kuathiri ukuaji wa uchumi, ukuaji wa mshikamano na maendeleo katika jamii. Jamii ambayo haina utulivu haiwezi kuconcentrate na masuala yoyote ya kimaendeleo, na jamii hiyo moja kwa moja itaanza kuona ni kutumia kuona na kuangalia namna gani ya kupata utulivu, amani na mshikamano kati yao. Na nyinyi ndio kiungo cha serikali kuu na serikali za mitaa katika maeneo hayo. Ni vema kabisa kuondokana kama na personalities, ziko tabia za mtu binafsi ambazo kaumbwa nazo zinaweza kutoa taharuki katika eneo, na ziko tabia zingine za kimifumo, za kiutendaji na kadhalika. Wakati tunatimiza majukumu yetu, ni vema tukajifanyia self evaluation. Je, katika haya ambayo unayafanya yataleta amani na utulivu au yataleta taharuki na kutoelewana kati ya serikali na wananchi? Ndugu viongozi na ndugu wataalamu, jambo la pili ambalo ningependa kulipitia na kulielezea ni swala la ukusanyaji wa mapato ya ndani. Moja ya majukumu muhimu sana ambalo serikali za mitaa mnalo katika maeneo yetu, mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni swala la kukusanya mapato katika halmashauri zetu. Hili ni swala letu kabisa la local government authorities. Lazima tusimamie ukusanyaji wa vyanzo vya mapato. Lakini jambo la pili katika local government authority, kitu ambacho lazima tushirikiane nacho ni swala la kusimamia miradi ya maendeleo. Miradi yote ya maendeleo kwenye maeneo yetu, hilo ni jambo letu la msingi kabisa kwa nafasi zetu, kwa sababu tunafahamu fedha ambayo inaletwa na serikali kuu na hata mapato ya ndani katika miradi. Lakini la tatu ni jambo la kuondokana na hoja za ukaguzi. Haya mambo pia yanakwenda moja kwa moja kwa mkurugenzi na watu wake, lakini linaanzia kwetu sisi kama wasimamizi wa miradi na utekelezaji wa miradi. Tunaweza kutengeneza hoja mbalimbali na vile vile tunaweza kufuta hoja za ukaguzi katika maeneo yetu. Ndugu viongozi, usimamizi wa mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa itaendelea kuwa kipaumbele cha serikali. Serikali inaendelea kusisitiza sana matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato. Matumizi ya mfumo hiyo imeonyesha mafanikio makubwa katika kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya serikali yaliyokuwa yakipotea kutokana na watumishi wasio waaminifu, urahisi wa upatikanaji wa taarifa za vyanzo mbalimbali vya mapato vilivyokusanywa kwa kipindi husika.
Pia husaidia kuongezeka kwa mapato ya ndani kila mwaka yenye kusaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kupunguza utegemezi kutoka serikali kuu kupitia ruzuku na wafadhili wa nje. Naomba niseme la tatu linalohusu kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapeleka fedha nyingi katika mamlaka zetu za serikali za mitaa kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama vile ujenzi wa vituo vya afya, madarasa, mabweni, ambao sehemu kubwa ujenzi wake tunatumia force account. Wote tumeshakuwa wataalamu tangu serikali ya awamu ya tano imetumia sana mfumo huu wa force account. Kweli si kweli watendaji? Kweli si kweli? Tumetumia sana mfumo wa force account. Utaratibu huu umeonyesha manufaa makubwa kwa kutumia fedha kidogo kwa kazi kubwa. Pamoja na mafanikio makubwa ya matumizi ya force account, yapo maeneo yaliyofanya vizuri sana kupitia utaratibu huo, lakini pia yako maeneo ambayo utekelezaji wake umekuwa ukikabiliwa na changamoto kubwa inayotokana na usimamizi hafifu na kupelekea miradi kukamilika chini ya viwango vilivyokusudiwa au kukosa thamani ya fedha kwa maana ya value for money. Hivyo msisitizo wangu kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkafuatilie na kusimamia vizuri fedha za miradi inayoletwa na serikali katika maeneo yenu ili fedha hizo zilete matokeo tarajiwa na kuondolea wananchi changamoto za kukosa huduma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tumeweza kutoa mafunzo kwa maafisa tarafa 341 changanya na hawa ambao wako Mwanza na watendaji wa kata 2574. Kwa wastani utaona kwamba idadi hii, kwa sababu tarafa Tanzania nzima ziko tarafa 570, lakini ziko nyingine ambazo ziko wazi hazijajazwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na tarafa 570 na kata kwenye 3900. Kwa hiyo angalau tumefikia, tunaweza kusema kwamba tumeenda zaidi ya nusu kwa wote ambao tumewafikia. Maafisa hawa katika siku mbili hizi za mafunzo wameweza kupatiwa mada mbalimbali ambazo zilikuwa mahususi katika kuongezea nyenzo ya kufanya kazi katika kusimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yao pamoja na kutatua kero na malalamiko ya wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, serikali inayo matumaini makubwa sana kwa maafisa hawa, hususan baada ya kupatiwa mafunzo haya. Maafisa hawa tunategemea watakaporudi katika vituo vyao vya kazi, utendaji kazi wao utakuwa umeimarika na kuboreka zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba ufanisi utakuwa ni mkubwa, miradi yetu itasimamiwa kikamilifu na nafikiri watakuwa wasaidizi wenu wakuu, kwamba pale ambapo watabaini kuna dosari katika miradi ambayo iko katika maeneo yao, watakuwa wepesi wa kuja kutoa taarifa na kuweza kuchukua hatua stahiki kabla mradi haujaharibika. Lakini naamini kwamba baada ya mafunzo haya wale wateja wengi wataishia kwenye ofisi za kata na tarafa.